Tulisema kwamba stress ni ile hali ambapo unakuwa na mawazo mengi, unataka kutatua tatizo, lakini pengine rasilimali ulizonazo au muda au kutoshelezi kupata suluhisho.
Ndio.
Kwa hiyo pale sasa ndo unatengenezewa ile stress. Na tulisisitiza pia kwamba stress sio jambo baya kwenye mwili, alikumbwa kwa ubaya, ila ukishindwa kukabiliana nalo linaweza likageuka kuwa baya, kwa sababu hata unapotaka kutoka kwenye hatari fulani, jambo la hatari limetokea, moto au umekutana na kitu nyoka mfano, pale kinachotokea pale huwa ni stress, kwa sababu kuna kibiolojia, kuna kemikali ambazo zinaachiliwa ndani ya mwili wako kama adrenaline, kuna zingine zinaitwa cortisol za kukusaidia wewe kufanya maamuzi ya haraka. Na tukaona kwamba kwenye stress watu wana njia kama tatu za kufanya maamuzi inapotokea ile stress. Kwamba ya kwanza tunaita ile fight, watu wanapigana na ile hali, wanataka wapambane nayo wapate ushindi. Kwa hiyo ni aina ya kwanza. Alafu tukaona aina ya pili, watu wana tunasema wana flight, wanakimbia. Yaani anaepuka ile stress, hataki kuiona kabisa. Alafu tukaangalia pia reaction ya tatu ambayo inatokea kwa watu ni watu wana freeze, yani mtu anakuwa tu afanye chochote, yani kama hamna kinacho, kama anakuwa mpigwa bumbuazi kwa Kiswahili tunasema. Ya, kwa tukaangalia kwa upande, lakini pia tuliangalia dalili pia za stress, tukaangalia kwamba dalili ziko kwenye makundi manne. Kundi la kwanza lile ambalo tunasema kwenye, unaweza ukaangalia akili yako, sababu lazima tu kabla tujazungumza leo dawa tujue kabisa kwamba inawezekana wewe unayo au hauna. Kundi la kwanza tukasema kwenye akili yako, na kwenye akili tunaita cognitive symptoms, kwamba unaweza ukaanza kukutana na hali ya kwanza kusahau sana. Unaweza ukakutana na hali ya kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Yaani unafanya maamuzi ambayo kila wakati unafanya maamuzi ambayo ni sio sahihi kwa muda mrefu sana. Lakini pia unakosa ile nguvu ya tunasema kufocus, kukaa kwenye jambo moja kwa muda mrefu. Kwa tukasema hizi ni dalili ambazo kwenye akili yako inaweza kaanza kukuonyesha kwamba mimi nimeanza kupata tatizo la stress. Ukianza kujiona unasahau sana, unafanya maamuzi ambayo tunaita poor judgment. Yaani kila wakati unafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Either unaendesha gari au maamuzi ya watu, lakini kila saa unafanya afu unakuja unajilaumu baadaye. Yeah. Eneo la pili tukaja kuangalia la dalili baada ya cognitive au dalili za akili, tukaja kuangalia dalili pia za kihisia, kwamba emotion symptoms, kwamba unaweza ukajikuta unapokuwa na stress kuna aina fulani ya hisia unakuwa unazipitia. Mojawapo tulisema kwamba kuna watu ambao wanakuwa na hasira bila zisizokuwa na sababu za msingi. Kwa unafanya kitu kidogo unashangaa mtu amelipuka sana. Ile tunasema ni dalili kwamba huyu mtu kuna kitu zaidi ya hiki ambacho tunakiona kwa nje. Lakini pia kuna watu ambao wanakuwa wapole kupitiliza, yani akishakuwa na stress hawezi kuongea, hawezi kufanya nini. Yani unamuona tu kama vile utafikiri mtu amepata msiba fulani hivi au kama ameloa maji vile.
Kama njiwa ameloa.
Kwa hiyo unakuta mtu ametulia kimya. Kwa hiyo tukasema hii pia ni dalili ambayo inaweza kaonyesha kwamba huyu mtu inawezekana anapitia wakati fulani wa stress. Kwa hiyo tukaangalia zile emotion na tuliangalia baadhi nyingi kadhaa ambazo pengine tutaweza kuzirudia. Lakini ya tatu tukaangalia pia kuna physical symptoms, dalili za mwilini kabisa. Mojawapo tukasema uchovu uliopitiliza. Yaani mtu unakuta ana uchovu ambao usiokuwa wa kawaida. Anachoka, yani hata akifanya kitu kidogo anachoka. Wakati mwingine hata hajafanya chochote lakini anaona mwili wake umechoka. Au unakuta anajihisi anaugua lakini akienda hospitali kila wakati anamwambia hakuna ugonjwa wote ambao unaumwa. Lakini pia nikasema kwenye kiwango cha juu zaidi mtu akiwa na stress, dalili ya kimwili pia anakosa zile hisia za kimapenzi. Na hii imesababisha matatizo mengi sana kwenye ndoa kwa sababu ya msongo wa mawazo au stress ambazo watu wamepitia. Na eneo la nne au dalili, kundi la nne la dalili tunakasema ni dalili ambazo zinahusiana na behavior, tabia. Kunakuwa na tabia fulani ambazo mtu anakuwa nazo. Kwa mfano mtu anaweza kaanza kunywa pombe sana, au akawa mvuta sigara sana, lakini pia akawa analala sana, mwingine anakula sana, au mwingine ana hali kabisa, yani zina kwa hiyo kuna tabia fulani ambazo mtu ukianza kuziona ambazo sio za kawaida, inaweza kaanza kusaidia ukajua, aha, kumbe mimi bana ninaambatana na stress, naishi kwenye stress. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo tulikuwa tumefikia kwa kuangalia. Kwa hiyo leo nilikuwa nataka tuangalie vipengele viwili. Cha kwanza, vitu gani vinasababisha stress? Kwa sababu lazima tujue. Kuna watu hapo tumewasikia wakiwa wanaongea. Lakini cha pili tuangalie namna gani wewe utakabiliana sasa na ile stress baada ya kuona mambo yote haya. Sasa kwenye vitu ambavyo vinasababisha stress viko kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza tunaviita ni internal au vile vya ndani ndani yako, na kundi la pili vinaitwa vya nje, external. Sasa hapa naanza vya nje ambavyo mara nyingi sana ndio vimesababisha stress kubwa sana. Kuna mambo kama matano hivi ambayo yanasababisha stress kutokea nje.
Mambo matano nayaandika.
Mambo matano. Ya kwanza ni matatizo ya kimahusiano.
Matatizo ya kimahusiano.
Kwa mfano, umesikia huyu ambaye alikuwa anazungumza hapa kwenye simu. Huyu wa pili huyu alivyokuwa anasema kuhusiana na mahusiano yake na mke wake.
Stress kubwa sana katika za nje kwanza waga zinasababisha matatizo ya kimahusiano. Na matatizo ya kimahusiano yanaweza yakawa ni matatizo ya kimahusiano kwa maana matatizo ya kimahusiano kwa wenzi, kwamba mke na mume, au yakawa ni matatizo ya kimahusiano kati ya familia, au matatizo ya kimahusiano kati ya mzazi na mtoto, au matatizo ya kimahusiano hata na jirani zako pia. Lakini matatizo ambayo yapo kwenye mahusiano. Unajua mwanadamu alivyoumbwa, ameumbwa kufurahia maisha. Kwa hiyo wakati wote ule ambao panatokea changamoto ya kimahusiano kati ya wewe na mtu ambaye unamthamini sana, yani stress hapo huwezi kuiepuka. Lazima utapata ule msongo, kwa sababu unaona kama vile kuna nafasi unatakiwa kupewa lakini haupewi. Leo tunapozungumza watu wengi sana ambao wako kwenye stress, wakitafuta chanzo cha stress zao huwa zinakuwa ni mahusiano. Hata wale ambao unakuta wameleta stress kazini, wanasema wanafikiri kazi ndio inaletea stress, lakini kuna ambao kumbe sio kazi.
Stress.
Kinachosababisha kuwa na stress ni mahusiano yamekuwa ni mabovu tangu kule nyumbani. Kwa hiyo eneo la kwanza kabisa ambalo linasababisha stress ni mahusiano. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unatakiwa ujipange vizuri sana kwenye kuboresha mahusiano yako, kwa sababu wanasema kama mahusiano yako na watu wa karibu unaowajali au unaowathamini hayako vizuri, hauwezi kuwa na ufanisi kwenye mambo mengine yanayofuata. Eneo la pili katika stress za nje ni maeneo ya kazi.
Kazi.
Kazini.
Kazi, kazi baba.
Aha. Na hapa kazini kuna mambo mawili makubwa ambayo huwa yanatokea. Kwanza ni mahusiano na bosi wako. Kuna aina za mabosi ambao yani ukiwa nao lazima tu stress utazipata. Sasa tutaangalia kule baadaye unashughulika nayo vipi. Lakini yani ni wako hivyo, tunawaita kitabu tunasema ni hard bosses. Yani wenyewe kwanza ni ngumu kuwaridhisha. Inawezekana ni ngumu kuwaridhisha. Kwamba hata ufanyeje, yani wenyewe unakuta hawezi kukubaliana na wewe. Kwa hiyo kuna watu ambao wako kwenye stress sasa hivi, inawezekana mahusiano wako vizuri, lakini kazini mahusiano yao na mabosi wao yani ni issue. Yaani akiamka asubuhi afikiri kazi, anamfikiria bosi.
Eh?
Kwamba leo naenda kukutana na yule jamaa tena.
Au mshale gani?
Akiona simu yake, kuna watu stress hata kama bila kuongea. Yaani akiona tu simu ya bosi wake hivi, stress imeshampata tayari. Anasema hapa kuna sehemu nimeboronga nini? Kwa sababu nimekosea, ni kwa sababu ya yale mahusiano alionayo na bosi wake. Lakini pia kuna stress za kazini zinazosababishwa na wafanyakazi. Wafanyakazi wenzako. Wale ambao unafanya nao kazi. Kuna watu ambao yani ukiwa nao kwenye, ukipewa nao assignment moja, ni kama shuleni wakati mnapewa group assignment. Mnapewa kitu cha kufanya kwa pamoja. Yaani kuna watu ambao ukiwa nao pale lazima tu watakusababishia stress fulani ambao havina sababu. Kwa hiyo kuna watu ambao wako kwenye stress kwa sababu ya kazi, maeneo yao ya kazi yamewasababishia wameishi katika stress.
Sawa sawa.
Eneo la tatu
Na hiyo ya kazi hiyo, wakati mwingine hata bosi anakuwa na stress. Akiona tu simu ya mfanyakazi anajua
Anajua huyu kibomu.
anajua kimeo
huyu kibomu au anataka kutoa excuse huyu.
Au matatizo gani tena huyu?
Yaani huyu
au siku ya deadline hapo unakuta kuna kitu cha muhimu cha kusubmit, hapo ndo
au nusu saa kabla kipindi, huyu anataka
kwamba udhuru.
Kumba
kuomba ruhusa huyu ana udhuru.
Ya. Kwa hiyo hiyo ni maeneo ya kazi.
Okay, sawa.
Kwa hiyo kuna eneo la mahusiano, eneo la kazi. Eneo la tatu tunasema ni matatizo ya kifedha. Kwenye stress za nje tunazungumzia hapa matatizo ya kifedha.
Matatizo ya kifedha.
fedha.
Kama huku Januari sasa hivi mimi napigiwa simu na watu wengi sana wenye stress.
Hatari.
Lakini ukiangalia chanzo cha matatizo mengi ni fedha.
Kiasi.
Kwa sababu watu wametumia pesa nyingi, wamepeleka watoto shule, wengine wamelipa kodi mwezi wa 12, wengine sio wamefanya nini.
T-shillings.
Kwa hiyo kuna matatizo ya kifedha yanasababisha stress kubwa sana. Kwa mfano, watu ambao wanafanya kazi lakini kipato chao akiendani na gharama za maisha.
Chapa.
Yaani kwamba unakuta pengine mshahara ukishafika nusu mwezi tu umefanya nini? Umeisha.
Umekata.
Huyu anaweza akapeleka stress nyumbani na akapeleka stress eneo la kazi, lakini chanzo kikawa ni kipato tu. Kwa kukosa kipato, akienda nyumbani mama tu akimwambia hata kitu cha kawaida tu ambacho kinajulikana, jamani mboga imeisha.
Kila saa hilo.
We! Ile imeenda wapi? Yaani anaanza kukasirika kwa vitu ambavyo havina, ni ukweli kwamba mboga haipo.
Mboga ipo.
Umeona?
Hapo ndo jukumu lako.
Ndio jukumu lake. Na akiona kila siku anapiga mboga, mbona kila siku tunakula maharage tu maharage vipi, wakati yeye pia hela hajafanya nini?
Ndio. Kila siku mboga tu.
Hajatoa. Kwa hiyo unakuta matatizo ya kifedha yanaweza akapelekea wewe kwanza uwe na stress kazini, lakini pia stress kwenye mahusiano.
Sawa sawa.
Mwalimu, hiyo yenyewe sana hiyo.
Unakuta unazo zote.
Hiyo yenyewe sana hiyo. Hiyo yenyewe unajua kama hiyo yenyewe.
Nimepata ujumbe hapa kutoka kwa Helen Mzava. Ana stress zake anasubiri katika hizo tano.
Ya. Kwa hiyo hiyo ni eneo la tatu katika sababu za stress au za msongo wa mawazo zinazotokea nje.
Ndio.
Eneo la nne la hiyo external ni kwamba unapopoteza mtu wako wa karibu sana unayempenda.
Ya, kupoteza mtu.
Na hii inazungumzia kwa maana mbili. Unaweza ukapoteza kwa maana amefariki, Umepoteza mama, umepoteza baba, umepoteza ndugu yako wa karibu, hata rafiki pia wa karibu ambaye ni ndugu yako sana wa karibu, umempoteza kabisa. Kuna watu wengi sana ambao maisha yao yalibadilika kabisa, kwa maana yakaenda upande mbaya kwa sababu ya kupoteza mtu wake wa karibu. Unakuta mtu alikuwa karibu sana mama yake. Mimi na rafiki yangu pia ambaye aliacha chuo kabisa tukiwa chuo kikuu kwa sababu mama yake alifariki na ndio alikuwa babake alikuwa mfahamu. Kwa alikuwa anaishi tu na mama yake, na mama yake alipofariki ni kama vile alipoteza mwelekeo kabisa wa maisha yake kabisa.
Wa maisha. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna watu wa hivyo ambao unakuta miaka leo miaka 20, miaka 15 bado wanaendelea kuwa kwenye matatizo ya kimaisha, lakini ukiangalia sababu, chanzo kabisa kilianzia siku alipopoteza mtu wake wa karibu sana, kwa maana ya akafariki.
Ndio.
Lakini kwa upande mwingine kupoteza sio lazima afariki. Wakati mwingine kupoteza kwa maana ya mahusiano kutokuwa yale mazuri. Kwa mfano, umeachana na mpenzi wako ambaye bado unampenda sana. Kwa hiyo umempoteza yule, lakini una namna ya kumpata tena. Tulipokuwa kwenye kipindi kilichopita nafikiri tulizungumza mtu ambaye alijinyonga, nafikiri alijiua kwa sababu ya matatizo ya kimahusiano. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine unapopoteza mtu wako wa karibu wa kimahusiano kwa mfano, inaweza ikakusababishia stress ambazo ni kubwa sana katika maisha yako.
Unaona ramani ishaharibika.
Ya, ramani inakuwa imeshaharibika ya.
Umefulia ramani.
Ya, na jambo la tano sasa kwenye sababu za nje zinazosababisha stress tunasema ni madeni.
Eh, jamani.
Madeni. Madeni.
Hapo penyewe
Madeni. Madeni ni jambo ambalo limewasababisha watu wengi sana waishi maisha magumu sana. Na mara nyingi kinachosikitisha sana, madeni mengi ya watu wengi tunasema ni madeni yasiyokuwa na sababu za msingi sana. Yaani unakuta mtu alikopa kwa vitu ambavyo angeweza kuviepuka. Kwenye elimu ya fedha tunasema mkopo sahihi ni ule ambao unakusaidia kufanya uwekezaji au kutatua tatizo ambalo ni emergency sana.
Ndio.
Lakini mara nyingi tunasema usikope kununua nguo wala usikope kununua vitu vina simu sijui au hapana, haitakiwi kufanyika hivyo.
Au kufanyia harusi.
Sasa madeni yamekuwa ni chanzo pia cha stress sana. Watu wengi sasa hivi wana stress za kupindukia. Yaani kuna watu sasa hivi bado wanajificha hii Januari, yaani huwezi kuwapata. Yaani wameshabadilisha namba za simu, wakikutana na mtu anamdai, yani unaweza kuimagine siku ukikutana na mtu ambaye anakudai, yani inavyokuwa, yani kuna kitu fulani kana, au ukiona tu message yake kwanza hata hutaki kufungua. Sababu jamaa atakuwa anasema nini? Kwa hiyo hii ni sababu mojawapo pia ambayo inasababisha watu wengi sana waishi kwenye stress. Kwa hiyo hizi ni sababu tano za nje ambazo zinasababisha watu waishi kwenye stress.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa kundi la pili ni sababu za ndani.
za ndani.
Hizo ndo nazitamani hizo.
Za ndani.
Internal.
Internal zile sababu za ndani. Sasa sababu ya kwanza ya ndani tunasema ni pale unapoishi kinyume na vitu unavyoviamini. Kwa Kiingereza ningesema unapokuwa inconsistent na value yako. Yaani wewe kama Lambert kuna vitu unaviamini. Unaamini bana, mimi ni mwadilifu, sitakiwi kuchukua rushwa, natakiwa kuishi maisha yaliyonyoka.
Ndio.
Sasa ukiwa kwenye mazingira yanayokulazimisha wewe uishi kwenye rushwa, ukajikuta uwezi kufanya chochote, lakini imetokea hivyo, yale mazingira yamekulazimisha, kitakachotokea sasa utaanza kupata stress za ndani, kwa sababu unachokifanya hakiendani na kitu ambacho unakiamini wewe. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanaishi katika stress kwa sababu vitu wanavyovifanya haviendani na vitu wanavyoviamini ndani yao. Yaani anajua kabisa hiki ninachokifanya kwa kweli sicho ambacho nakiamini mimi, lakini nimelazimika kufanya au mazingira yamenisababisha nifanye. Sasa hiyo na hiyo naweza nikasema ni moja ya sababu inawafanya watu wengi sana wale tunasema wanaokuja kufanya vitu ambavyo vinatushangaza. Unakuta mtu anakuja kuchukua uamuzi ambao huamini kama anaweza kufanya ule uamuzi, kwa sababu ni kitu ambacho kimemtesa kwa muda mrefu ndani yake. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza ya ndani ambayo mimi pengine naweza nisijue, lakini wewe kiuhalisia utakuwa unajua kabisa kwamba no, mimi ni kweli naonekana huku nje nafurahia vitu, lakini ndani kuna kitu hakiko sawa kwenye moyo wangu, kwa sababu hakiendani na mazingira.
Sawa sawa.
Sababu ya pili ya ndani tunasema ni kuwa na fikra hasi, tunaita pessimism. Fikra hasi. Yaani wewe kila siku ni mtu wa negative. Yaani hakuna kitu chema kwako. Yaani wewe pessimist.
Wanaitwaje kwa Kiingereza?
Pessimist. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye kila siku unaona vitu vibaya. Yaani akili yako ilivyokaa na huwa inasababishwa na kitu fulani. Lakini wewe umeshakutana na mtu ambaye hana kitu chema.
Hata umfanyie zuri jipi?
Hata mfanyie zuri jipi au hata mumsifie mtu vipi. Mkimsifia atasema lakini sawa, lakini ile nguo yako umeiona ndugu yangu.
Anatoa kasoro.
Yaani lazima atafute kitu fulani ambacho ni negative. Sasa wewe ukiwa mtu ambaye uko namna hiyo, yani wewe manake utaishi kwenye stress maisha yako yote kama utachukua hatua, kwa sababu kila wakati utaona kitu ambacho kinakusumbua akili yako.
Wabaya hao. Katisha tamaa.
Hawa ndio watu ambao hata wenzao wakifanikiwa wanachukia.
Mm?
Hao ndio watu ambao Lambert leo kwa mfano wewe umepata fursa, labda kuna fursa wanatafuta labda tuseme muhasibu hapa Times FM. Wewe sio muhasibu, huna ndugu muhasibu, na unajua kuna mtu fulani ambaye hii nafasi inamfaa.
Ndio.
Lakini tu kwa sababu unasema huyu nikimpatia huyu, wewe haina faida yako, hata akichukua mtu mwingine yule ukimnyima wewe ufaidiki nayo yote, lakini bado utaona ni hasara ile kuipata.
Mbona kama inaonekana na inaendana na wivu sijui. Kiroho papo, sebu roho ya hivi. Ya kukunja.
Yani kwa hiyo ni mtu ambaye yani yeye yuko kila wakati anaona vitu hasi hasi. Aone hawezi kufurahia pia hata mafanikio wengine kwa sababu ya ile hali ya ndani ya kuwa mtu mwenye vitu hasi. Eneo lingine ambalo tunaliangalia kwenye internal tunasema ni kuwa na mtazamo ambao hauko tayari kubadilika. Tunaita rigid thinking.
Rigid kama ubao.
Kama ubao, yani huyu yeye akisimamia anachokiamini, hataki kuamini upande mwingine.
We
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kwanza anakuwa anagombana na watu wengi kila wakati kwa sababu ufahamu wake haujafunguliwa kusikiliza maoni ya watu wengine. Na ukiwa na mtu hivi kwa mfano kwenye mahusiano au hata eneo la kazi ni shida sana. Yeye anaamini yeye yuko kila wakati yuko sahihi na anachosema yeye ndicho kinachotakiwa kufanya nini? Kufuatwa.
fanyika.
Umeona? Kwa hiyo anakuwa na rigid thinking. Yaani kila anachotaka yeye ndo anataka kifanyike. Sasa watu wa hivi pia ambao wanakuwa hawako tayari kuchukua maoni ya watu wengine au kupata mtazamo mwingine. Kuna picha moja nishawahi kuiona siku moja kwenye mtandao, wamechora namba ambao ukikaa upande mmoja unaiona 6, ukikaa upande mmoja unaiona 9.
Tisa.
Kwa watu wawili wako upande mwingine, akikaa kule anaiona 9, mwingine anasema hii ni 9, aliyoko upande huko anasema hii ni 6. Lakini ukweli ni kwamba kumbe kila mtu anaangalia kutokea mtazamo tofauti. Kwa hiyo watu wa rigid thinking waga wanasababisha pia washindwe kuepukana na stress.
Sawa sawa.
Na ya mwisho kwenye eneo la ndani, tatizo la stress la ndani ni kushindwa kukubaliana na mabadiliko au kwa maana ya tunaita uncertainties. Yaani kwenye maisha ambayo hukuyatarajia.
Kushindwa kukubaliana na mabadiliko.
Kushindwa kukubaliana na mabadiliko ambayo hukuyatarajia. Tunaziita zile uncertainties. Yaani kwamba umekutana na hali ambayo mwanzoni ulikuwa umeitarajia, ulikuwa umeifikiria kama inaweza ikatokea, lakini ghafla ikafanya nini? Ikatokea. Sasa unashindwa kukubaliana na ile hali, unashindwa kukubaliana kwamba hiki kitu ni kimeshatokea. Unataka kama kupigana nacho au kukipinga kisitokee wakati kimeshatokea na huna uwezo wa kukibadilisha. Sasa ile hali inapotokea, basi wewe utajikuta unaangukia sasa kwenye hali ya kuwa na stress.
Na stress, sawa sawa.
Yeah. Kwa hizo ndio sababu au makundi mawili ambayo yanasababisha stress, sababu za ndani na sababu za nje pia.
Mabula, unamsikiza Nanauka au una stress?
Yes, hakuna mtu anakosa stress.
Hebu twende namna sasa kukabiliana nayo haya.
Sawa sawa. Yeah, sasa kwenye kukabiliana na stress tunasema kuna makundi mawili pia ya kukabiliana na stress. Unaweza kukabiliana na stress kwa wewe yani kudili na wewe mwenyewe au kudili na hali au inayokuzunguka kama ambavyo iko ndani na nje. Kwa hiyo unaweza ukajishughulikia wewe mwenyewe au ukashughulikia mazingira au watu wanaokuzunguka.
Wanaokuzunguka, sawa.
Kwa hiyo hapa tuna namna nne za kukabiliana na stress. Na aina mbili za kwanza zinashughulika na wewe, vitu vya kufanya unavyotakiwa kuvifanya, na aina ya pili tunasema inashughulika na vitu ambavyo unaweza ukabadilisha kwenye mazingira. Sasa aina ya kwanza, njia ya kwanza kukabiliana na stress tunasema avoid au epuka. Epuka stress. Kuna stress ambazo zinaepukika. Sio kila stress ambayo haiepukiki. Nitatoa mifano michache. Kwa mfano, wewe unajua kabisa kwamba foleni ikikuta njiani na unachelewa kwenda ofisini, unapata stress ukiwa barabarani. Hii ni stress inayoepukika. Unaepukaje? Ondoka nyumbani mapema. Tatizo sio la trafiki.
Ungewahi.
Tatizo ni wewe ambaye ungetakiwa kufanya nini? Kuwahi. Hii ni stress ambayo inaepukika kwenye maisha yako. Lakini pia unaweza ukaepuka baadhi ya watu. Unajua kwenye stress tunasema kuna stressor, yani vitu ambavyo ndio vinasababisha ile stress.
Visababishi.
Visababishi vya ile stress. Sasa kuna watu waga wanasababisha stress. Kuna watu wewe ukiwa nao, yani unawajua tu. Au kuna mtu hata kupigia simu anasema jamaa, simu hii nikipokea asubuhi hapa nitakuwa na stress siku nzima.
Stress. Siku nzima.
Umeona? Sasa tunasema asiniharibie simu ambayo nitampigia baadaye, nitampigia baadaye.
Asiniharibie siku.
Kwa hiyo unaweza ukaepuka hao watu, ukapunguza ukaribu nao, au ukajaribu kama sio lazima sana ukawachana nao kabisa, ukaepuka nao kabisa, kwa sababu kwenye maisha huwezi ukaambatana na kila mtu.
Ndio.
Yaani hiyo haitawezekana kabisa. Kwa hiyo ukianza kuona unaepuka sana wewe, unawezekana kumbe wewe unasababisha watu nini?
Wewe ndo tatizo.
Unasababisha stress. Yaani unakuta kwa mfano ofisini unakuta kuna mtu yani akitokezea kwenye kundi lenu mlipokaa lazima akuletee stress. Au akija kuambia kitu lazima akuletee stress. Kwa hiyo unaweza tunasema unawaepuka watu wa namna hii. Lakini pia katika kuepuka tunasema jifunze kusema hapana. Moja ya sababisho ya stress ni kwamba watu kukubali kufanya vitu ambavyo wanajua hawako tayari kuvifanya au hawana uwezo wa kuvifanya au hawana muda wa kufanya.
That's great.
Unasemaje?
That's great.
Moja ya sababu ya stress, kutosema hapana.
Kutosema hapana. Wewe unakubali kila jambo.
Wewe kila kitu wewe ni Mr. Yes.
Hata kama hujakubaliana nalo
Huwezi.
Hata kama na ndani unajua kabisa, kwa mfano nakwambia bana Mabula tukutane baadaye saa 10. Wewe unajua kabisa saa 9 mimi nitakuwa niko studio. Saa 10 nakwambia tukutane uwanja wa Taifa. Na unajua kabisa utaweza. Lakini unaitikia tu. Mwingine anakuja kukwambia saa 11 tukutane sijui Ubungo, unakubali tu. Alafu muda ukifika sasa umeshaahidi. Unaanza kuhangaika kutafuta boda boda sijui na nani. Wakati ulikuwa unajua kabisa kwamba bana si hapana, huu muda mimi nimekwama. Au kuna michango ya harusi. Unajua kabisa mimi kwa kweli Januari siko vizuri. Lakini michango yote unasema nitatoa, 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 nitatoa.
Who is straight?
Ukifika muda wa kutoa unashindwa kukabiliana na ile hali. Kwa hiyo tunasema jifunze kusema hapana. Na Waswahili au Watanzania tumefundishwa kwamba kusema hapana ni ukatili au kutokujali.
ni dhambi.
Hapana, sio kweli. Kuna tajiri mmoja anaitwa Steve Jobs, alishafariki, alianzisha Apple.
Yeah.
Walimuuliza siku moja siri ya mafanikio ni nini? Siri yako ya mafanikio. Akasema siri yangu ya mafanikio ni kufocus, yani kuwa na mtazamo sahihi usioyumbishwa. Wakamuuliza hivi, kufocus maana yake nini? Kuwa na mtazamo usioyumbishwa maana yake ni? Akasema kufocus maana yake your ability to say no. Uwezo wako wa kusema hapana. Kwa hiyo sababu moja ya stress ni kwamba watu kukubali kila kitu. Usikubali kila kitu, uwe na vipaumbele.
Mwenyekiti, sema umesema maswali mwisho hapo hapo. Sasa katika jamii yetu labda kusema hapana inaweza ikawa ni kosa. Kwa mfano baba anatoa maagizo nyumbani, alafu wewe unaona kabisa hii sio sawa kusema hapana mbele ya baba mfano. Kibongo bongo ndo nasema kusema hapana mbele, tunaiepukaje hii? Baba yako ndo baba yako, sasa unamwambiaje hapana katoa maagizo?
Okay. Kwanza hizi njia tunazozijifunza ni kwamba tunazungumza kukabiliana na stress. Kwa hiyo swali lako nataka kulielewa kwamba huyo baba anakusababishia stress labda. Ndicho anachotaka kusema.
Baba anakupa wewe unatakiwa kwenda kazini saa 12, lakini anakuambia wewe unakaa nyumbani pale usafishe uwanja kabla ya saa 12 labda saa 11 na dakika 40, sio unaelewa? Kwa vyovyote lazima utachelewa. Yeah, mazingira kama haya.
Okay. Sawa. Sasa kuna njia zingine nitazieleza za kukabiliana na stress kwamba kama huwezi kuepuka ufanyeje? Utumie njia. Lakini kwenye kesi kama ya kwako, maana yake tunaweza tukasema hiyo ni external cause, ni sababu ya nje. Na sababu ya nje, kama unakumbuka nilisema kuna vitu, kwa mfano kama wewe umeshajua okay, kumbe natakiwa kufagia uwanja. Tunasema lazima uwe na ile proactive. Badala ya kusubiri sasa uambiwe, kwa nini usipange muda wako wewe mwenyewe kwamba mimi nitaamka alfajiri mapema, nitafagia uwanja, kwa sababu unajua ratiba ulionayo.
Unafagia.
Badala ya kusubiri baba wana kufanya nini?
Baba anakuambia
Anakuambia. Kwa sababu hata kwenye kazini tatizo mojawapo ni hilo, kuna watu ambao wanasema bosi wao ni mabaya, lakini sio kweli.
kweli
Lakini wao ni watu wanaotaka kukumbushwa kila siku. Yaani kazi yake, lakini anataka kukumbushwa kila wakati.
Kila jambo. Kila wakati.
Kwa hiyo anakuwa anasababisha stress kwake yeye mwenyewe, akifikiri bosi ndo anasababisha, lakini ukweli kumbe ni yeye ndani yake ndo amekuwa mwanzo wa
Au anasubiri apangiwe tu, aleti mpango kazi wake.
aleti mpango kazi. Kila siku anasubiri tu apangiwe kazi, apangiwe kazi.
bosi atampangia wapi?
Kwa hiyo unakuta baadaye
Akipangia anaonekana anapelekeshwa.
anasema huyu bwana ananituma sana.
Anapelekesha sana.
Kama ukichukua hatua wewe mwenyewe ufanye ile initiative zako mwenyewe, utaondoa matatizo mengi sana kwenye eneo la stress.
Sawa, twende bwana Nanauka, tuna dakika chache.
Eneo la pili tunasema una alter, unabadilisha. Kuna vitu ambavyo huwezi kuviepuka, lakini unaweza ukavibadilisha. Kwa hiyo kuja kwenye kesi yako, kama ingekuwa huyo baba anakusababisha stress. Kwenye kubadilisha tunasema kwa mfano, huyu mtu anakusababishia stress ni mwenzi wako. Anakusababishia stress kwa sababu ya namna anavyoongea. Yaani akiwa anaongea anakukwaza mpaka unakuwa una stress, au anachelewa kurudi kwa mfano. Kwa hiyo sasa tatizo la watu wengi ni kwamba hawawasiliani, yani hawasemi zile hisia zao. Tunasema hawa communicate zile feelings zao. Kwamba mimi kwa kweli hichi kitu ninachokifanya mimi sikifurahii au mimi sikifurahii. Sasa kwenye kubadilisha tunasema kama kuna kitu ambacho unaona hakiko sawa, hata kama ni colleague wako yuko naye ofisini, unamwona kabisa huyu jamaa kila wakati hiki anachokifanya au anavyo behave mimi sipendelei. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua hatua na kumwambia, kuzungumza naye ili kubadilisha ile hali kwamba isiendelee kuwepo. Kwa sababu kuna stressors wengi au watu wengi ambao wanasababisha stress kwenye maisha yako, lakini wao wenyewe hawajui kama wanakusababisha stress. Wewe ndio unajua kwamba unapata stress, lakini wao wenyewe hawajui kabisa kama wanakusababishia stress.
Hawajui.
Sasa ukiendelea kuto kuwaambia, maana ni kwamba kitakachotokea wataendelea kukusababishia hizo stress.
Ah.
Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya, kama unajua kabisa hii hali mimi siipendi au sikubaliana nayo, mtafute huyo mtu, kaa naye, mwambie bwana, kwenye hili kwa kweli mimi waga linanisababishaga sana stress, naomba kama tunaweza tukabadilisha.
Tukabadilisha.
Yeah.
Sawa sawa.
Cha tatu tunasema una adapt. Unaendana sasa na yale mazingira, kwamba ni vitu ambavyo huwezi kuviepuka, ni vitu ambavyo huwezi kuvibadilisha, lakini unaweza ukaendana navyo, kwamba wewe ndo ukajibadilisha. Kama tulivyoona, sababu ya kwanza stress, sababu mojawapo ya stress ya ndani ni watu kuwa na rigid stand, kwamba wenyewe hawataki kubadilika. Kwa hiyo tunasema Kwenye kufanikiwa kwenye maisha lazima utafute common ground tunaita. Lazima unegotiate kwamba hapa wewe umekubali na mimi nimekubali, twende sawa. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba mko kwenye mahusiano, huyu hapendi kabisa mpira, anapenda movie. Huyu anapenda mpira zaidi. Sasa tunasema ili msiingie kwenye magomvi, tafuteni common ground. Kwamba basi sasa mimi nitakachofanya, mimi ukiwa nitakusupport na nitakusupport au tuache wote. Yaani vitu kama hivyo. Yeah, lakini lazima mtafute ile common ground. Kwa muendane na ile hali ambayo haitawavutavuta ili kuondoa ule mvutano.
Ambayo haitawavuta vuta. Sawa sawa.
Yeah. Na sababu ya mwisho tunasema una accept, unakubaliana na hali. Kukubaliana na hali maana yake nini? Umepoteza mzazi wako, hatarudi. Umepoteza mchumba wako, ameshaolewa. Hata ukiendelea kujijutia, hakuna kitakachotokea. Kubaliana na kwenye kubaliana na hali, cha kwanza lazima ukubali kusamehe. Kuna watu wengi wana stress kwa sababu hawajasamehe. Nimeshakutana na mtu ambaye ana miaka 40. Akanamuuliza vipi, tumeongea, akaniambia bana mimi nimeshindwa kufanikiwa, biashara ina haifanikiwi. Nikamuuliza kwa nini, akasema mimi bana, yani babangu hakuninani, alinitendea mabaya sana. Nikamwambia una miaka mingapi? Akasema na miaka 40. Nikamwambia mpaka leo unamlaumu babako miaka 40. Unatakiwa uchukue wajibu kuhusiana na maisha yako. Kwa hiyo tunasema kwanza samehe. Samehe, samehe, samehe watu ambao wamekukosea. Achilia kutokea ndani yako.
Kosea.
Kama ni mzazi, kama ni mpenzi wako wa zamani, kama ni bosi wako, kama ni nani, jifunze kusamehe. Kusamehe ni sehemu kubwa sana ya mafanikio kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunasema unakubaliana na ile hali au ongea na huyo mtu sasa. Kama kuna mtu anakusababisha stress kabisa, unaona kabisa aisee huyu bana, kwamba huyu nimeshindwa ili kulikubali ile jambo, tafuta mtu, tafuta msaada, ongea na mtu. Kuna mfano fulani tulijifunza, sikumbuki darasa ngapi, lakini nakumbuka ilikuwa shule ya msingi, mfalme ana masikio kama punda.
Kama
Kinyozi mmoja alikuwa anamnyoa mfalme, akaona yale masikio. Alikuwa huyo mfalme anavaa kilemba siku zote na hakuna mtu alikuwa anajua. Huyo kinyozi peke yake ndo alikuja kufanikiwa kujua kwamba mfalme ana masikio. Lakini akamwambia ukisema mtu yote akijua nitajua ni wewe. Yule jamaa akakaa nao lile jambo, yani likamshinda.
Linamkereketa.
Ikawa linamkereketa. Ikabidi siku moja akaenda kwenye mti, akachimba chini kwenye mzizi akaongea. Yaani ili mradi tu aongee. Kwamba hiyo story tulisomaga shule ya
Wewe labda tumesahau hiyo.
Nimeisahau.
msingi hiyo bwana.
Endelea, mimi naikumbuka.
Akasema pale mfalme ana masikio kama punda nafikiri kwa.
Kama ya punda.
Baada hapo sasa ule mti ukao ukivuma unaongea.
Ukaota mti pale.
Ukaota mti pale. Ukao ukivuma hivi unaongea. Unajua hadithi za Kiafrika maana kila kitu kinaongea. Yeah, lakini ninachotaka kusema ni nini? Kuna stress ambazo huwezi ukakabiliana nazo mpaka umeshirikisha mtu mwingine.
Sawa sawa.
Kwa kama unakabiliana na hizo stress, jaribu kutafuta mtu ambaye anaweza akakusaidia.
Akakupa uheni.
Wakati mwingine stress zinaondoka sio kwa sababu tatizo limeondoka. Hapana. Stress zinaondoka kwa sababu wewe umepata mtu wa kukusikiliza.
Sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo hizo ndio njia ambazo zinashughulika nazo.
Bana, umemaliza vizuri kwa sababu swali langu lilikuwa linakuja hapo hapo, nimeshajua jinsi ya kukabiliana nazo.
Yeah.
Kuna wakati ukiwa kwenye stress, mambo ya kukabiliana na stress unayasahau kabisa.
Unasahau.
Kwa hivyo umemaliza vizuri kwamba ukiwa kwenye stress ni vizuri ukatafuta mtu ukashare naye na namna gani uone anavyokutoa kwenye hiyo hali unakuwa vizuri.
Yeah,
Au vipi? Anasema hayo maelezo anayotoa ndugu Nanauka ni kweli kabisa, ila hilo la madeni lingekuwa la kwanza. Maana madeni bwana sio mazuri kabisa. Baltazar Kalenda kutoka Mkuranga pale. Nilipata mawazo pale mpenzi wangu aliponitajia kuwa niolewe na baba yangu. Niliumia sana mpaka nikaona wanaume hawafai. Asia Mabula kutoka Mwenda Pole.
Bwana ndugu yangu
Ni maoni yake. Ulikuwa unasemaje bwana Mandula?
nasemaje? Joel, kama nimekuelewa, ni muhimu sana ukiwa na stress kutoa hisia zako ili mtu asirudie ile jambo, ili mtu asiendelee kukukwaza, sio maana yake?
Yaani kuna wakati lazima ufanye hivyo kwa sababu usipofanya hivyo, kama nilivyosema, kuna mtu anaweza asijue kama wewe mbona anakusababishia stress. Lakini kumbe wewe anachofanya anakusababishia stress. Lakini wewe usemi sasa. Kwa hiyo anaendelea tu kufanya. Yeye anajiona tu mwema kabisa, ana smile kabisa, anatabasamu vizuri kabisa.
Sasa moja kati ya tabia ambayo nilikuwa naambiwa mbaya hasa tangia na kwa nyumbani ni hiyo, kwa sababu watu wengi hawataki kutazama ama kuziona hisia za watu zinapotoka. Kumbe sio mbaya, nimepata kutokea kwako. Nitaendelea nayo lakini katika proper way, sio
Sawa sawa.
Na hapo nafikiri swala kubwa sio hasa unachokizungumza, kile utakachosema. Swala kubwa ni namna utakavyosema, namna unavyofikisha ule ujumbe.
Namna unavyofikisha ujumbe.
Kwa sababu usipoangalia unaweza ukasababisha stress zingine wakati unajaribu kutatua stress.
stress nyingine.
Kwa sababu watu wengi unakuta akishakuwa na stress, kama tulivyosema, anaweza kuwa na ile cognitive symptoms, yani uwezo wake wa akili unapungua.
Yeah, sure.
Sasa uwezo wa akili ukipungua, unaweza ukajikuta umefanya jambo au umesema kitu ambacho ni kibaya sana. Kuna watu wengi sana wamesema mambo ambayo baadaye wanakuja wanajilaumu. Wanasema da, sijui kwa nini niliongea lile neno. Lakini ndio limeshatoka sasa mdomoni sasa. Kwa hiyo wakati mwingine tunasema unapokuwa na stress, jitahidi kucalm kidogo. Jaribu kupata utulivu kidogo. Ule alafu unapocommunicate angalia sana unatumia maneno gani. Yaani jipange kweli uzungumze maneno ambayo ni sahihi, kwa sababu la sivyo unaweza ukaweka petroli kwenye moto.